Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwanangu ni hatari.
Hmm? Umeshtuka sana. Mambo ni mazito sana. Munalove alisema kwamba aliwaambia mashabiki zake, jamani, alisema kwamba mashabiki zangu naombeni watu wangu wote wa karibu ambao mna picha zangu zote za zamani, nawaombeni kwa heshima, naomba mzifute zile picha, mzifute picha zote za zamani kabla sijawa mpya. Naombeni mzifute kwa sababu sasa hivi ni Munalove mwingine kabadilika. Kwa hiyo anasema kwamba akiziangalia zile picha za zamani anakuwa ajisikia vibaya, yani anajichukia. Kwa hiyo inabidi picha zote ambao washikaji wote ambao mna picha zake za zamani mfute, na picha mpya sasa zinaanza kuja mpya kuanzia sasa hivi.
I say, unaonaje kwanza huo mwogogo?
Kabadilika. Of course ni kitu ambacho kama shatuambia atakuja na atakuja, atakuwa ni mtu mpya kabisa tofauti na yule ambao
Alafu kama ameongezeka urefu au kiuno kimebanwa eti,
Yuko vile vile. Yuko vile vile, urefu hajaongeza. Sema yuko vile vile tu ndugu yangu.
lakini tumbo limenyonywa.
Kama kaongeza urefu. Tumbo limekata, nyuma nyama zimezidi, amependeza nini vitu kama vile. Ndio mambo ya surgery. Kumbe mtu na kumbe tunakufungulia dunia kuona kuwa unavyotaka. Yeye ndo amekuwa anavyotaka, shape kama lote, umbo kama hilo, mzigo wa kutosha. Yote hiyo ni kumfurahisha nani sasa jamani?
Hapa kweli hapa kama angelikuwa ni wale watu ambao wanahitaji madanga, pesa anaweza akapiga sana.
Kwamba
Kama angelikuwa ni watu ambao wanahitaji madanga, kama ambavyo tunasikiaga story kwamba oh, wanadanga si nini, basi wakipewa shape kama hili pesa watapiga sana.
Kwani yeye dhamira yake ni kufanya hivyo ni kujipendezesha, eh? Sio kama pia na kutuvutia sisi wanaume, nashangaa pia naye tuko kwenye system ile ile, tusiogope kuongea. Wewe unajua ulikuwa unataka kuongea lakini unaogopa. Huenda pia naye kufanya hivyo ni kujipendezesha zaidi watu waweze kumuelewa zaidi. Unajua yote inawezekana. Kwa nini sasa hivi anafanya hivi? Kwa nini ameamua kujitengeneza hivi liweje? Unajua? Kwa hiyo huenda pia anaweza kawa naye mwenyewe anatamani kufanya hicho kitu ambacho unakifikiria wewe. Hatari sana.
Munalove bwana, baada ya kuposti hiyo video akaja akaandika, sina adui, adui yangu mkubwa ni mimi mwenyewe. Kama hutaki kuniamini basi muamini yeye.
Adui yake ni yeye mwenyewe, hana adui, adui yake mwenyewe ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama unataka kumwamini kwamba kashabadilika sasa hivi ni mtu mwingine kabisa, shape kama lote DJ.
Yasa kwamba Muna utaniua dadangu, niko busy natafuta hela. Haki ya Mungu mwaka 2022 lazima kieleweke, wala sitaki kuficha na mimi. Anajiita makorokocho.
Siku nyingi sana unamuona naye pia anasema na mimi lazima nikafanye hivi, na mimi lazima nitengeneze shape. Lazima, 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 lazima. Kwa hiyo naye pia huwa ameshaweka nia ya kufanya hicho kitu. Ni vizuri lakini pia sio vizuri sana kivile. Unataka uji appreciate the way you are. The way you are, appreciate yourself kwamba mimi niko hivi nini fresh nimejaliwa Mwenyezi Mungu. Lakini nataka kujipa uzuri mwingine zaidi. Kwa mfano Munalove hapo kabadilika sana. Kwa hiyo sasa hivi Munalove hata kama kuna mdai deni. Halafu fuatilia mambo ya Insta ni nini, akaja kukutana naye, anaweza kuja kusalimia, salama dada, mimi namtafuta mdada mmoja gani anaitwa Munalove, sijui. Munalove, si alishagenda takei. Kumbe ni yeye unayemdai deni, unamdai pesa zako. Kwa hiyo kabadilika sasa hivi, ana dimples, ana nini, yaani anakuja siku anashuka anasema, "He, ndo wewe?" Ana dimples, ana nini, ana shape kama yake.
Na sija yake imechukua miezi mingi.
Anabadilika sana. Nini?
Sija yake imechukua miezi mingi.
Ya, muda mrefu sana. Alikuwa na vitu vingi vya kufanya, vitu vingi. Japokuwa anasema kwamba dimples yake inapotea. Yaani inapotea siku hizi, haipo, haionekani tena. Si nyama imeota, ikawa siku hizi amekuwa kidogo dimples yake hiyo kama vile haionekani fulani hivi.
Hii watu wanasema hivyo.
Yaani mambo ni mazito sana. Sisi hatutaki kujua.
Sasa kama deposit inapotea tena hiyo inakuwaje tena?
Unaona mfano amelala hapo kitandani, dimples zimeenda wapi ndugu yangu? Dimples haipo kabisa yani. Kwa hiyo unaanza kujiuliza imeenda wapi? Nyama imeota au imekuwaje? Hatujui. Mambo mazito. Mambo ni moto sana.
Kweli kama haipo eti.
Haipo, yani sio kama haipo kabisa sasa hivi. Labda nyama imeota.
Kwa kumbe ni ugonjwa kabisa kulala kabisa eti.
Sasa hapo ndugu yangu amekuchana chana si zaidi ya ugonjwa, ni bora hata ugonjwa unaweza kujua, unaweza kuona, unaweza kutembea, lakini hapo no hatembei, unaona watu hata nguvu zetu wanavyokula na yani mateso mateso sana. Yote anataka urembo, kila mtu tatizo sio mbaya.
Haya bwana, sisi tutawatuongoza tu, haina shida kwa vile mnatutengenezea sisi. Bwana Love akaja akasema nimecheka ujue, naumia, niache jamani, sijapona.
Okay.
Sasa kwamba umejisemea ukweli, endelea kuzichanga mama na mama. Kwa sababu kwamba dada Muna umebadilisha mwili da, aise umekuwa kama Dawema.
Kashape kwa hatari nini? Yuko poa sana. Umependeza sana isem na Love. Japokuwa ni made in Turkey, medicine wapi wapi ni Russia, lakini sisi tunasema umependeza. Kongole, kongole kwako, hongera.
Huyu hapa akaja Juma Lokole backup account akaja akasema asante DJ. Sasa kwamba Rorimodo nakuona mama na mama. Huyu ni Zamaradi Mketema.
Sawa?
Anasema Rorimodo wangu nakuona. Kwa kumbe naye Zamaradi naye anatakaga.
Amna. Kwani amesema anataka sema tu role model wangu. Labda kwenye baadhi ya vitu nini, mpambanaji hustler nini. Kwa hiyo anamuona tu Zamaradi mtu muona mtu makini sana yule, kana kamdada fulani kana maisha yake na yeye akifanya ama anasema hey, na wewe. Unajua kuna watu wengine akifanya sema hey, na wewe jamani. Kuna unafanya vitu kama hivyo Zamaradi. Kuna watu ambao wenyewe wakikaga unaona sio mdada ni mstaarabu huyo aweza kufanya.
Zamaradi hawezi kufanya, hana sura ya kufanya, japokuwa anaweza akafanya.
Yeah.
Mtu kama Joketi. Joketi mheshimiwa ndugu yangu.
Wangu sawa, lakini unaona sasa mtoto anapenda urembo urembo, lakini yeye pia huwezi jua fikira zake pia.
Joketi mimi namuona hawezi kufanya, heshima sana yule. Ana heshima sana.
Sawa.
Mtu kama nani? Watu kama wale wapambanaji wa siasa wale ambao walikuwa chama pinzani, chama nani nini Chadema.
Hawezi watu wazima wale hawezi kufanya hivyo. Wakina Halima Mdee hawaweza.
Kina Halima Mdee. Unaona watu wa kaksi fulani hivi yani.
Hawezi hao. Hawezi. Kuna mtu ambaye pigo zake unaziona yeye mwenyewe anapenda urembo nini. Kwa sababu mtu wale wakina Halima Mdee, wakina wale wanaharakati.
Abesi nakutajia watu ambao hawawezi.
Yaani wale tu, wale hata kwanza kwenye urembo hawako. Kwanza ni watu wazima wale. Inabidi tuchukue hawa vijana vijana kama kwa umemtaja Mheshimiwa DC Joketi nini nini. Hao unaosema hao bado wako kwenye age ya ujana, mambo mengi wanaweza kafanya. Lakini wale bado harakati nyingi sana, wale wanapigania nchi afu akashinde kitandani, aanze kuuguza tumbo. Inakuwa sio shikaji.
Mtu kama Ebitoke hawezi kufanya yule.
Hiyo anafanya. Kale kanafanya. Kale kanafanya straight. Kale wewe mtoto anajipenda sana, anajipenda, anapenda urembo vitu kama vile. Kwa hiyo yule anafanya yule. Sema tu ni michongo mtikasi, hajapata connection nzuri na pesa, anafanya.
Faima
Fema anafanya. Tena Fema anasema mwakani anaenda.
na Lia afanye ila na Lia Kajala.
Nani? Kajala anaweza kafanya. Sema tu pia ni pesa, kwa sababu unaona mtu kama anapambana na gym kupunguza kitu tumbo vitu kama vile, manake kama akipata alternative ya kuweza kupunguza moja kwa moja anafanya.